Ya chama chetu. La pili, amezungumza mratibu hapa kijana wetu Chongolo kwamba na Mheshimiwa mbunge Mwanyika, tunakushukuru kwa kupata chuo Njombe. Tunachoomba Mheshimiwa, tunaomba sasa halmashauri ya mji wa Njombe kuwa manispaa. La tatu Mheshimiwa mgombea, la tatu, katika uongozi wako utakapokuwa unaongeza utawala, tunaomba pale Makambako tupate wilaya ya Makambako. Kwa nini tunaomba wilaya Mheshimiwa? Taasisi zote za kiserikali, taasisi zako zote Makambako ni wilaya. Polisi ni wilaya, posta ni wilaya, TANESCO ni wilaya, zote taasisi zako za kiserikali iliyobaki ni utawala tu wa mkuu wa wilaya. Hata watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaokutukana wewe ni kuchanganyikiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Akiwepo huyo Polepole amechanganyikiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ulipomteua kuwa mbunge, yeye ni miongoni aliyokuwa anasema huyu mama miradi hii mikubwa hatamaliza. Alikuwa anasema mama hatamaliza miradi. Amekuta miradi yote amemaliza na unaendelea nayo vizuri. Na kwa sababu alikuwa na mipango mingine, sasa amechanganyikiwa mpaka anaanza kuzungumza kwamba michango ambayo wamechangia wafanyabiashara juzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe wa kweli, wafanyabiashara hawa tusiwavunje moyo. Mimi nimejenga ofisi hapa, niliomba michango kwa wafanyabiashara. Je, hawa wanakwepa kodi? Unamzungumzia Rostam, unamzungumzia GSM. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa, ni lazima wanachangia kwa chama chao. Sasa la mwisho, naomba hii mic nipe mkononi. Naomba wabunge hapa mbele, naomba wabunge hapa mbele, dakika moja. Nawaomba wabunge hapa, geukie kule, msimame mstari. Chongolo na kuomba, Chongolo na kuomba. Hapa mbele nakaa mimi. Nawaomba madiwani 20, nawaomba madiwani 20 hapa mbele. Fanya haraka kidogo, fanya haraka. Jamani mnanisikia? Jamani mnasikia? Wananchi, hawa ndio wabunge, hawa ndio madiwani. Wenye viti wetu kwenye maeneo yetu ndio wanaokaa na nyinyi wananchi, ndio wanaoangalia matatizo ya nyinyi wananchi, alafu wanayachukua wanawapelekea nani? Wanawapelekea nani? Madiwani wanawapelekea nani? Kwa hiyo kazi ya wenye viti katika matatizo yenu wanawapelekea madiwani. Muone sasa michezo inavyorudi nyuma kidogo. Hawa ndio wanaowaambia wabunge. Madiwani hawa wanakwenda wanamtafuta wabunge, wabunge wako wapi? Wabunge wanakimbia kwa Mama Samia. Mama Samia anatafuta hela kuwapa wabunge.
Wabunge wanatafuta hela kutafuta wabunge, wabunge wanachukua hela wanakwenda nazo, wanakwenda nazo yako, maendeleo yanapatikana. Mrudi mkakae. Baada ya maelezo haya sasa, Mheshimiwa mgombea wetu, na kukaribisha Njombe. Njombe iko salama, tutashinda kwa kishindo. CCM oye! Na washukuruni, asanteni sana.
Wana Njombe hoye! CCM hoye! Mnyanyua mikono na bendera kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM hoye! Baada ya kuwasikiliza wagombea wa ubunge na viongozi waliozungumza hapa, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa ajili ya kumkaribisha mgombea wetu ili aweze kuzungumza. DJ, tunaomba tuletee Katibu Mkuu na Toti, mjiandae kumwingiza mgombea urais. Karibu sana.
Oye! Njombe oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais kwa chama chetu cha Mapinduzi, waheshimiwa wote mlioko hapa, Mheshimiwa, baada ya hamasa hii naomba nichukue fursa hii kukukaribisha moja kwa moja tupate neno lako. Karibu Mheshimiwa mgombea.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha,
Wana Njombe oye! Punga mkono kwa mgombea wetu. Nyanyua bendera juu na mikono juu. Weka mikono juu. Dr. Samia oye! CCM oye! Karibu sana ndugu mgombea, karibu.
Asante, asante sana. Na washukuru TOT. Njombe oye! CCM oye! Kazi na utu. Kamwene. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote taifa mpaka hapa tulipo, waheshimiwa wagombea wetu wabunge wateule, lakini na madiwani wateule, viongozi wetu wa dini, wazee wa Njombe pamoja na machifu wenzangu, ndugu wanahabari, ndugu vikundi, ndugu wana Njombe, vikundi mbalimbali vya burudani na vikundi vya hamasa, na ndugu wananchi, CCM oye! Ndugu zangu, ndugu wana Njombe, ndugu wana Njombe, kwanza mniruhusu nami nimshukuru Mungu kwa kunirudisha tena Njombe na kuja kuonana nanyi. Bado ninakumbuka ziara.